Part 2, part 2, part 2, part 2 Aristote. Part 2 inakuja kwenye harusi yangu. Nimeona wengi wamecomment, Aristote, mbona umeongea tu part 1, part 2 haujaongea. Part 2 kuna baadhi ya watu wengi wamenikera, lakini tutaenda ngazi kwa ngazi. Tunaanza na Suti Bega, Chidi Designer Aristote, acha ninywe juice. Chidi kwa jina lingine Suti Bega, kwenye harusi ameniharibia harusi. Sijafurahishwa na kitendo chake. Ile ni siku yangu, ni siku yangu ya harusi, nimebariki ndoa yangu. Kwa hiyo Chidi, msaada aliofanya yeye kunidhamini mavazi na appreciate, nimefurahishwa na hicho kitu, ni upendo kama vijana. Lakini ameanza vizuri afu kamaliza vibaya. Kwa sisi vijana bado safari yetu ni ndefu, bado tunategemeana, bado sisi ni ndugu. Tusitengeneze chuki sana, tutengeneze ukaribu. Tusitengeneze uadui sana, tutengeneze ukaribu, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Tuwe na ukaribu na tujaribu kuheshimu watu waliotuzidi kwa miaka, upeo. Tukisema fedha, kila mtu anaweza akawa nazo, kwa sababu fedha haziangalii mkubwa au mdogo, huwa kila mtu anaweza akawa nazo kutokana na Mungu alivyokubariki. Lakini ulivyopewa mic ili utangaze business ya kwako, umeongea baadhi ya vitu kama shit. Lakini unavyoongea vile moja kwa moja, mimi unakuwa umeniharibia shughuli yangu, unakuwa umeniharibia harusi, kwa sababu kuna baadhi ya beef, kuna baadhi ya attention, kuna baadhi ya vitu kama unatafuta attention kupitia wewe mwenyewe ili uende zaidi mjini, unakuwa unaniharibia, kwa sababu pale sio sehemu yake. Ile ni sehemu ya, yani ile siku ilikuwa ni siku ya harusi, sio sehemu yake. Unakuwa umenikosea Chidi, yani umenikosea. Kwa hicho siwezi kuacha salama, umenikosea. Ungetakiwa kutafuta siku husika au sehemu husika ya kufanya hicho kitu au kuongelea hicho kitu chako nataka kuongelea. Sijajua unataka kumuongelea nani, sijajua ulikuwa na bifu na nani, unajua wewe, lakini kwa ushauri tu, sijafurahishwa na kile kitu. Na kwa ushauri mwingine, tutengeneze ukaribu, tusitengeneze chuki. Kesho yetu hatuijui. Tuwe karibu na watu. Unapomkosea mtu muombe msamaha. Hata kama mtu akikataa kukubali msamaha, dhambi zinabaki kwa kwake. Tuishi kwa upendo, safari yetu ni ndefu. Chidi, sijafurahishwa na kitendo wewe kwa kuchukua mic kwanza kuongea mambo mengi, kuongea shit, tena siku yangu husika. Sijafurahishwa na kitu. Inatakiwa niombe msamaha Chidi, sijafurahishwa na hicho kitu. Na bado sijakuacha salama, kwa hiyo ndaongea ngazi kwa ngazi. Sijafurahishwa na hicho kitu. Kwa sababu walio wengi wanaweza kufikiri labda Aristote kampa Chidi aongee hichi kitu, kafanya hivi, labda kampa yeye nafasi. Mimi nimekupa nafasi kama friend, kama rafiki, kuona yani nini mchango wako uliotoa kwangu ni mkubwa, na lazima jamii ijue kabisa kama huyu mtu ndo amenishonea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hivyo. Zawadi nimepokea, zawadi zilizotolewa na watu wengi. Kuna watu kabla hawajatoa zawadi pale, lakini wamefanya mambo makubwa zaidi hivyo. Tunaacha Chidi, tunarudi kwenye swala, kwenye issue nyingine. Nimeona kuna comment nyingi zimenikera, wanakwambia Aristote ulivyomuona tu Diamond, yani Fred Vunjabei hujamuongelea tena. Aristote. Mimi pale kwenye harusi nisingekuwa na attention sana kumuongelea Fred, kwa sababu Fred ni mwanafamilia moja kwa moja. Fred alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya harusi. Kwa hiyo masuala ya helikopta, masuala ya ukumbi, masuala ya chakula, kuangalia mavazi yamekaaje, kuangalia sijui muonekano wa kila kitu, yani ni Fred ndio amehusika kwa kila kitu, kuangalia hivyo vitu. Kwa hiyo yeye ni mwanafamilia, nisingekaa pale naanza kumuongelea Fred, isinge make sense. Pale mimi nimesoma mbele ya umati wa watu kwanza kuongelea waalikwa. Nikisema waalikwa, Diamond alikuwa ni mwalikwa, Irene ni waalikwa, palikuwepo na waalikwa wengi, ndugu, jamaa na marafiki. Wale ndio nilikuwa na attention nao kuwaongelea, nisiongelea Fred kwa sababu ni mwanafamilia, ndio amesababisha shughuli iwepo kama shughuli. Kwa wale waliotaka ile nini kupambanisha, sijui nimeongelea huyu nimeongelea hivi, nisingefanya hivyo.
Kila mtu ana thamani yake. Thamani ya Fred ilikuwa ni yeye kama yeye mwanafamilia, au walikuwa nao walikuwa na ukubwa wao kwangu, ni wamekuja wameacha kazi zao, wameacha kazi nini business zao, wametoa muda wao kuja kwenye harusi yangu, lazima niwe na attention nao. Tunapozungumzia attention kwa mtu kama Diamond, kaacha shughuli zake. Mtu kama Diamond ni msanii mkubwa Afrika, kaja kwenye harusi yangu, lazima niwe na attention naye. Tena ni mwalikwa, lazima nimsikilize, lazima nimwangalie kwa jicho moja au lingine. Kosa langu mimi liko wapi? Yule sio mtu mdogo. Au kwa mtu kama Irene Uwoya ni star mkubwa, kaacha shughuli zake, kaja kwenye event yangu, lazima nimsikilize. Lakini hivi vitu vyote walikuja kwenye ile event walivyokuja, lakini imetengenezwa event, imetengenezwa nani? Na mwenyekiti wa kamati Fred Vunjabei ndio amewaandalia mazingira. Aristote. Kwa hiyo hawa watu lazima niwe na attention nao. Ni watu wakubwa, walikuwa kwenye waalikwa ni watu wakubwa. Wewe ujiulize, DC kama Jokate kaacha shule, yani shughuli zake za nini za serikali, kajumuika na sisi, lazima niwe na attention na Jokate. Aristote, mwache kugombanisha watu. Na mnapo comment na mnapotuma SMS, yani jaribu kufikiria hicho kitu. Na unapoalikwa kwenye shughuli ya mtu usitafute attention kupitia shughuli ya mtu. Tujaribu kuheshimu baadhi shughuli zinategemea, ile ni harusi jamani, sio party. Naomba tuelewane. Tusubiri, tunaendelea na namba 3, hii namba 2.